Julikana bro, wasanii wanajulikana ambao wanapush mziki wa Bongo Flava kwenda juu, umeona bwana, kama Mondi, Kiba na watu wengine. Hao ndio wasanii ambao wanawakilisha mziki wetu kwenda mbele. Kidogo Ibra, mziki wa Bongo Flava kama tunavyojua wengi kwamba ni mziki ambao umeanza muda mrefu kidogo, umeona bwana. Na ndo kama hivyo, kuna watu ambao wamezidi kupeleka mbele mziki wa Bongo Flava hivyo.
Hivi kuna unahisi kwamba kuna miyeyusho fulani kwa sasa inaonekana kulinganishwa na mziki wa zamani wazee wetu?
Mieyusho kama ipi yani?
Yaani mambo fulani tu yani kwa mfano mabifu mabifu hapa na pale, the way ambavyo unavyoona wewe.
Mabifu. Sioni kama kuna mabifu, na sitegemei kama msanii ambaye anakuja kufanya mziki wa Bongo Flava afu akaanza kuleta mabifu, inabidi afanye kazi. Kwa sababu sasa amekuja kufanya mziki bwana, kwa mziki atakuwa mtu ukaze ufanye kazi. Mambo ya mabifu yanakuwa yahusiana na mziki bro.
Tumeweza kuona mziki wetu umekuwa sana kwa sasa, kama pia ambavyo umeweza kuzungumzia. Ni msanii gani ama wasanii gani ambao unaamini kabisa wameweza kufanya mziki wa Bongo Flava kuweza kufika sehemu kubwa zaidi kuliko kule ambako tumetoka?
Wanajulikana bro, wasanii wanajulikana ambao wanapush mziki wa Bongo Flava kwenda juu, umeona bwana, kama Mondi, Kiba na watu wengine. Hao ndio wasanii ambao wanawakilisha mziki wetu kwenda mbele.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mziki wa sasa umejawa na mambo fulani ya kikikiki. Unadhani kwamba Mondi naye miongoni mwa watu ambao wanafanya kiki kwa ajili ya kuweza kufikisha mziki wetu mbali zaidi?
Mziki umejaa mambo ya kike kike. Kwa watoto wa kiume ambao wanaimba mziki au kwa watoto wa kike ambao wanaimba mziki ndio wanaleta mambo ya kike kike?
Wa kiki. Yaani kwamba mtu scandals, naweza nikasema kitu kama hicho.
Oh, kiki. Kiki ni nzuri, pengine nao pia kiki ni mbaya. Umeona, kwa sababu unaweza ukafanya kiki kakupeleka au kiki kakushusha. Umeona, kwa hiyo inategemea unatengeneza kiki kwa ajili ya nini, au kama nataka kukufelisha na kufelisha.
Unapita sehemu unasikia mtu anazungumza kwamba Harmonize ni msanii mkubwa kuliko msanii yote Tanzania. Wewe kwa upande wako utamwambiaje huyo ambaye ameweza kuzungumza kitu kama hicho hapo?
Ni msanii mkubwa lakini hajakuwa bado hajafikia hatua kuwa mkubwa zaidi Tanzania, kwa sababu kuna wasanii wakubwa ambao wamemzidi yeye. Umeona bwana, watu wameanza kuimba kabla yake yeye. Kwa hawezi kuwa msanii mkubwa yani Tanzania. Yeye atabaki kuwa msanii kama wasanii wengine, lakini wakubwa atazidi kujulikana, wakubwa atakuwepo.
Kila mmoja ana lake katika kufikiria msanii mkubwa ni yupi. Mwingine anasema kwamba mimi kwa upande wangu bwana, msanii mkubwa ni yule ambaye ameanza kuimba toka mwaka 2001, mwingine akwambia 99, mwingine ataangalia maendeleo ya msanii, lakini pia mwingine ataangalia kipaji halisi cha msanii. Wewe kwa upande wako msanii mkubwa ni yupi?
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa yule ambaye anatoa burudani, anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha jamii, watu tunamsikiliza uswahilini kama hivyo, umeona bwana. Hivyo sio msanii mkubwa yani ambaye ameanza kuimba si miaka iliyopita huko, inakuwa haina mantiki. Msanii yule ambaye tunamsikiliza si jamii, anatoa ngoma zake mtaani humu tunasikiliza ngoma ambazo zinatuelimisha, zinaburudisha hivyo.
Wanasema bwana, design kama kwa sasa wasanii wengi kuwa na record label ni kitu kama fashion. Hii kwa upande wako imekaaje? Maana huku tuna WCB, kuna Kings Music, kuna Konde Gang, and then kuna lebo nyingi sana za wasanii ambao ni msanii anamiliki lebo yake. Hii kwa upande wako iko vipi kwa upande wako?
Kuwa na record label msanii na maana kwamba ameshakuwa anajitanua kimziki. Kuwa na record label sio kama ni mbaya, umeona, ni vizuri pia kwa sababu na anakuza mziki ili kuendelea kutafuta hela, si unajua?
Tuliweza kuona Diamond Platinumz nchini Marekani kaweza kutinga na kuweza kupiga picha na wasanii wakubwa, lakini pia kuweza kufanya kazi of course, lakini pia Harmonize naye tunasikia kwamba yuko Marekani. Hii kwa upande wako unapata picha gani kwamba anakopita Diamond Platinumz then kama Harmonize anapita mule mule?
Hayo mataifa tu bro, kila mtu anaweza kwenda, hata wewe mwenyewe unaweza kwenda, hata mimi, umeona bwana, msanii yoyote anaweza kwenda kwa sababu Harmonize hawezi kwenda sehemu ambayo ameenda Mondi au kitongoji ambacho ameenda Mondi. Hata kama akienda, sasa ameenda kwa michongo, kupiga kazi. Umeona, labda ameenda kuperform, kuna matamasha nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nchi yoyote, msanii yoyote anaweza kwenda, hata kama akienda msanii yoyote mwingine naye anaweza kwenda, akaenda kufanya mambo yake.
Mziki unaharibiwa na machawa, mziki unaangushwa na machawa. Mambo design kama wasanii wanafeli sana kuwa na machawa. Unahisi kwamba machawa anasaidia kukuza mziki wa Bongo Flava?
Machawa, chawa ana mipango yake. Chawa hawezi kuja kwako tu for nothing, umeona bwana. Chawa anatafuta kitu. Kama mwenyewe unajua, chawa lazima anatafuta hela. Kwa hiyo chawa design fulani kama anasaidia, lakini mimi naona hana mpango wote chawa. Umeona? Anazingua tu. Sababu maneno mengi ambayo anakuwa hana mbele wala nyuma.
Umeona? In short wala machawa wenyewe hawana mpango wote.
Mwijaku namzungumziaje?
Mwijaku. I say, mimi simzungumzie vyovyote Mwijaku. Mimi namuona poa tu, anafanya michemishe zake, fresh.
Tunaweza kumuingiza katika listi ya machawa?
Yeye mwenyewe Mwijaku anaweza kawa chawa na yeye. Yeye mwenyewe sasa hajitaga chawa. Anaweza kuwa chawa pia na yeye.
Mtoto wa kiume kujiita chawa, mfano mzuri Baba Levo anakuambia ni chawa Pro Max. Hivi ni kitu gani ambacho kipo katika akili yake? Wewe unavyohisi kwamba ni mwanaume anapenda kuwa chawa?
Yeye anapenda kuwa chawa. Anapenda kuwa chawa. Hata mwenyewe ukimsikiliza unajua kabisa huyu anapenda kuwa chawa.
Bana, kuna mtihani nataka nikupatie, kama utaweza itakuwa poa zaidi. Najua ni moja kati ya watu ambao wanaujua mziki wa Bongo Flava kiundani zaidi. Umepewa mtihani mmoja kwamba uwatoe wasanii wawili kutoka Konde Gang kwenda WCB. Ni wasanii gani ambao utawatoa?
Ni watoe wasanii wawili ambao wapo Konde Gang waende WCB.
Yeah, design kama kwamba hawana hadhi ya kukaa Konde Gang bwana, wana hadhi ya WCB fulani hivi.
Hamna. Hamna. Wa WCB watabaki kuwa WCB tu.
Ndio umepewa mtihani.
Na Konde Gang lazima baki kuwa Konde Gang, lakini sijaona mimi pale yupi ambaye
Maana pale labda nikukumbushe kuna Ibra, kuna Angela, kuna Country Boy, kuna Chidi, kuna Akili. Wewe ungependa kumtoa nani pale kwamba aingie WCB?
kati ya hao wote.
Yaani kama ana kipaji fulani hivi ambacho kinafaa huyu msanii kwamba angekaa WCB hivi, ni kama angeenda poa zaidi.
Kidogo Ibra.
Kwa nini umesema hivyo?
Anajua kuimba dogo, ngoma zake kadhaa hivi nishasikiliza hata ngoma yake moja, si inaitwaje? Inaitwaje sijui, ngoma kali.
Okay, sawa. It means kwamba pale kuna vitu ambavyo Harmonize ana wrong kwa wasanii wake, si ndio?
Siwezi kuzungumzia hivyo kama ana wrong kwa sababu ni mtihani ambao umenipa kama mimi nimchague dogo gani ambaye anaweza kwenda WCB, na mimi nimetaja. Kwa hiyo sioni kama anakosea.
Lakini mpaka kumchagua msanii mmoja it means kwamba kuna sababu kubwa. Umeweza kuongea kama ana kipaji kikubwa. Unahisi kwamba alipofika Ibra panahitajika na nguvu zaidi.
Ya, nguvu muhimu. Nguvu muhimu kwa sababu dogo anaimba, anajua kuimba, ana kipaji. Kwa hiyo atakiwa nguvu zaidi ili azidi kupush muziki wake kwenda juu, asizidi kubaki pale pale kwa sababu sidhani hata kama East Africa mataifa mengi hapa hapa anamjua. Umeona bwana. Kwa hiyo inabidi inahitajika nguvu ili azidi kupush muziki wake.
Na kipindi kile Mondi bwana alimtoa Zuchu na huku bwana Harmonize akamtoa Ibra. Mafanikio ya Zuchu ni makubwa sana. Sababu inabaki kuwa wapi?
Usimamizi tunaona.
Management.
Management kiujumla.
Basi mimi nataka pia naomba unisaidie, ujumbe huu nataka umfikie Harmonize. Na kuachia mic uweze kuzungumza kwa lugha ya kigeni, naweza nikasema English kwa sababu si yuko Marekani, ujumbe mfikie. Nataka umwambie bwana Harmonize jitahidi kuweza kumsimamia vyema Ibra ili mradi aweze kufika katika level za juu zaidi.
Jomba kwaka ni bonge kimombo.
Itakuwa inapendeza zaidi.
Wanataka niongee Kiswahili bwana. Acha wajua. Kwani yeye Kiswahili haelewi au?
Harmonize iko Marekani bwana. Hebu tumshtue kwanza kwa lugha kidogo.
Tumshtuka lugha kidogo nini wewe? Unaacha ugaigai au? Harmonize. Si nimuelekeze nini ule bro? Ila acha niongee tu kwa lugha yangu bana ya taifa. Akaze, anyanyue madogo bana, madogo wanaimba. Asaidie bwana, apushi mziki wao nini kama yeye mwenyewe anavyotoa ngoma, ngoma zinafika, zinaenda, watu wanaangalia na vitu kama hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo asaidie hata madogo wale pale, kama Ibra dogo anaimba. Anaimba sana, kwa hiyo inabidi amsaidie sana, aupeleke mziki wake.
Na neno moja basi kwenda kwa Diamond Platinumz.
Big up sana Mondi. Anawakilisha taifa East Africa na dunia kiujumla. Watu wanamsoma, watu wanamuelewa vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo fresh sana, endelee kukaza nini na vitu kama hivyo. Mambo ya mabifu mabifu, apige kazi. Mabifu hayana mpango.
Sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, nawe kama utakuwa na yako basi hapo chini sehemu kabisa, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, dondosha maoni yako, mambo kae poa, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma bana. Na hii ni King Po TV, the best quality.